Na akaniambia nije niziwasilishe leo hii. Kwa misingi hiyo amenituma tuje tuwafikishie huo ujumbe wake, lakini kikubwa anasema mko pamoja. Na
Katibu wa Rais Bibi Yusuf Hamisi amekabidhi fedha hizo kwa viongozi na wachezaji wa timu hiyo katika hafla iliyofanyika studio za shirika la utangazaji.
Kwa hiyo yeye alipokuwa ananiambia na akaniambia kabisa kuwa anaifahamu hii kuna timu ya soka ya watu wenye ulemavu na wanatarajiwa kwenda Angola kwenda kushiriki mashindano ya watu wenye ulemavu ya Afrika. Lakini pia akakumbuka kuna kipindi aliwasaidia, kulikuwa kuna mashindano pale uwanja wa Taifa pale aliwasaidia. Akasema watu tuliwasaidia kipindi kile, lakini pia wanaiwakilisha Tanzania kama ambavyo timu zingine huwa zinawakilisha Tanzania. Sasa kwa minajili hiyo kwanza akasema nije niwapongeze watu wa TBC. Akasema nawapongeza sana kwa jitihada ambazo mmekuwa mnafanya, kwanza kuwatambua wenzetu na kutambua mchezo wao na kutambua uwakilishi wao. Maana kuna kuwatambua kwanza, kutambua mchezo wao, lakini pia kuna kutambua uwakilishi wao kwa wanaliwakilisha taifa. Sasa akasema nije niwapongeze kwa hilo, na akasema yeye anatambua kuwa mna mahitaji mbalimbali, akajitolea akasema yeye atawachangia shilingi milioni 10.
Timu hiyo yenye wachezaji 13, walimu watano na viongozi wawili itaondoka tarehe 28 mwezi huu kuelekea Luanda nchini Angola, ambapo inakwenda kushiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Viongozi na wachezaji wa timu hiyo wameahidi kufanya vyema katika michuano hiyo ya Afrika na kumshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kuwapatia fedha hizo katika wakati mwafaka.
La habari la taifa TBC na vyombo vingine kwa kuibua kilio chetu ambacho tumekuwa tukikililia kwa muda mrefu kwa wadau mbalimbali pamoja na serikali, na leo hatimaye tunaanza kupata matunda kwa Mheshimiwa Rais. Najua hii ni yeye kama yeye personal na alivyoguswa kutokana na habari yetu, ameweza kutuma ujumbe wake kuja kwetu, na sisi tulikuwa tunaamini na tulikuwa tunaamini na tunaendelea kuamini kwamba Mheshimiwa Magufuli kulingana na utashi wa kisiasa aliokuwa nao wa kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu ni wa juu sana.
Mahitaji mengi, lakini pia hajatuacha kwa maana kwamba sisi tunaoibua zile habari ambazo zinawahusu wananchi wa kawaida, hasa wale wenye matatizo, amekuwa akiwaangalia kwa jicho la pekee.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais, kilio kimefika na Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano kwa Watanzania wote waweze kuguswa, wawasaidie ndugu zetu. Sisi tunasema asante sana kwa sababu tumekuwa daraja la kufanikisha hichi kwa wenzetu.
Nikiripoti